Kanisa la Kristo linapoteza mwelekeo kwa sababu ya viwakilishi. Kuna watu wamekataa kwenda ibadani kwa sababu ya viwakilishi. Kuna watu wamesema sitaabudu tena kwa sababu viwakilishi havikuwakilisha mwili wa Kristo ipasavyo. Matendo yao yamemwakilisha Yesu vibaya. Mwenendo wao umemwakilisha Yesu vibaya. Tabia zao zimemwakilisha Yesu vibaya. Kwa hiyo watu wameshindwa kuliamini na kulitambua kanisa la Kristo la kweli ni lipi sasa? Ni lipi? Liko wapi? Hatulielewi. Halieleweki. Liko wapi? Ni shida tupu. Ni michanganyo. Ni vurugu. Kwa nini hawakutambua siri ambayo Petro aliitambua? Petro baada ya kuambiwa hivyo kama ni mwakilishi, alitii, akanyenyekea, akayavaa mamlaka. Na ili Yesu amwambie kwamba pamoja na kwamba nimekuambia hivyo, kama sijakuvuvia Roho Mtakatifu, you are nothing. Kwani si aliwatuma wakashindwa kutoa mapepo hao? Alafu wanarudi wanamwambia, Bwana, mbona tumeshindwa kutoa mapepo? Kwa nini hawakuvuviwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu inayothibitisha kwamba hili ni kanisa? Baada ya Matendo ya Mitume, Yesu alipopaa akawachia Roho Mtakatifu. Biblia inasema walihubiri Injili. Biblia inasema watu waliokolewa. Biblia inasema watu wamefunguliwa. Kwa sababu gani? Tayari wamevuviwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema walikana neno, wakafundisha neno, lakini bado wanahitaji Roho Mtakatifu. Kwa sababu alipowachia neno, akafundisha neno, akawachia na Roho Mtakatifu, basi akajua udhihirisho wa kanisa langu ndani ya watu wangu umekuwa. Hakuna kanisa bila udhihirisho wa neno. Hakuna kanisa bila udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Aliwafundisha neno, wakaliishi neno, wakalihubiri neno. Na alipoondoka aliwachia Roho